Kutoa ni kanuni ya Mungu. Kutoa ni tabia ya Mungu. Hiyo Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 inasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Akafanya nini? Akamtoa, sio akamuuza, akamtoa. Kitu chochote unachokipenda lazima ukitolee sadaka. Kitu chochote unachokipenda lazima ukitolee nini? Ndio maana yeyote anayetoa anayetamani utajiri huwa anatoa sadaka ya kupata huo utajiri. Yeyote anayetaka uongozi huwa anatoa sadaka ya kuutaka huo uongozi. Ndio maana sasa utakuta mtu amepata uteuzi wa kuwa mkurugenzi au wa kuwa mkuu wa wilaya au wa kuwa waziri, anaenda kuroga. Kwa nini anaenda kuroga? Kwa sababu anapenda ile nafasi aliyoipata na anataka aendelee kuwa kwenye ile nafasi. Sasa wakati mwingine tunapokuwa tunazungumzia hili somo la sadaka, wengi huwa wanakuwa na notion tofauti. Tunapiga kampeni, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu ambao hauwezi ukafanya kazi bila sadaka. Narudia hii sentence. Ulimwengu wa kiroho hauwezi ukafanya kazi au haufanyi kazi bila sadaka.